Nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 12,271 kati ya nafasi 12,280 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01. Chadema imeshinda nafasi 97 sawa na asilimia 0.79.
Ni kishindo cha wakoma, unaweza ukaita hivyo, kama wimbo ulioimbwa na wanakwaya wa kanisa la Wasabato huko Njiro mkoani Arusha.
Nafasi 10.
Hii ni kutokana na ushindi wa kishindo wa zaidi ya asilimia 95 wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa matokeo ya jumla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 yaliyotangazwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Tamisemi.
Kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 12,271 kati ya nafasi 12,280 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01. Chadema imeshinda nafasi 97 sawa na asilimia 0.79. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 11 sawa na asilimia 0.09. CUF imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. Aidha, vijiji 9 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya wagombea baada ya uteuzi. Nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa ni 4264 kati ya nafasi 4264 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 4213 sawa na asilimia 98.83. Chadema imeshinda nafasi 36 sawa na asilimia 0.84. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 9 sawa na asilimia 0.21. CUF imeshinda nafasi 4 sawa na asilimia 0.09 na Chauma imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.02. Aidha, katika mtaa mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga hakupatikana mshindi kwa sababu kura za wagombea wawili zilifungana. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji ni 63,849 kati ya nafasi 63,886 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 62,728 sawa na asilimia 98.26. Chadema imeshinda nafasi 853 sawa na asilimia 1.34. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 150 sawa na asilimia 0.23. CUF imeshinda nafasi 78 sawa na asilimia 0.12. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.02. UDP imeshinda nafasi 6 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.003 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.002.
Baada ya kutangaza matokeo hayo, Waziri Mchengerwa akatoa neno lake kwa wagombea wote walioshiriki uchaguzi huo ambao ulifanyika nchini kote Novemba 27.
Ndugu wanahabari, maeneo ambayo hayakufanya uchaguzi yatapaswa kuzingatia Kanuni ya 21 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 20 ya tangazo la serikali namba 572 ili maeneo hayo yaweze kufanya uchaguzi na kupata viongozi wao. Kanuni hizo zinaelekeza endapo baada ya uteuzi kufanyika mgombea wa nafasi husika atafariki, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha uchaguzi wa nafasi husika na chama cha siasa kilichotoa mgombea aliyefariki kinaweza kuwasilisha jina la mgombea mwingine ndani ya siku 40 tangu kuahirishwa kwa uchaguzi ili hatua za uteuzi wa mwombaji ziweze kufanyika. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 na kanuni ya 36 ya tangazo la serikali namba 572, endapo siku ya kupiga kura kutatokea jambo lolote litakalozuia upigaji wa kura kuendelea kufanyika, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha upigaji wa kura hadi siku inayofuata au siku nyingine anayoona inafaa, ambayo haitazidi siku 7 tangu siku ya uchaguzi ilipoahirishwa. Hivyo, ninawaelekeza wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzingatia kanuni hizo katika maeneo yote ambayo hayakufanya uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 kutokana na sababu mbalimbali. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kuwashukuru vyama vingine ambavyo vilishiriki vizuri kwa kunadi sera zao, lakini havikuweza kufanikiwa kupata nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Niendelee kuwasihi kuwa ukuaji wa demokrasia ni mchakato, hivyo waendelee kuwa wamoja na kushiriki katika uchaguzi zijazo.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida wa Daily News Digital.